Kwa hiyo mnasema Oruma?
Kuna kitu kinataka kufanyika kikubwa, kuna mkafara moja kubwa tunataka tulipige.
Kwa nani?
Huyo huyo roho aibu Yanga huyo, si huruma huruma. Kwanza jina lake atiatia huruma, afu anaweza kuiharibu Yanga huyo.
Mnamwandalia
Eh? Kuna chambuzi hapa na yake. Wewe hii dozi kubwa nimekwambia. Kuna jambo linafanyika sasa hivi watu wamesha, kuna watu kuna mzee mmoja yupo huko Kilwa huko Kivinje huko. Ameniambia nipeleke Chula. Kuna mwingine kaniambia si upeleka konokono si Yondo huko.
Kwa ajili ya
Huyo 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 kashaharibu nchi, kashaharibu. Nakwambia nchi ipo kwenye taharuki.
Kwa hiyo nyie mnataka
Yanga inaelekea Zanzibar hawana furaha. Mpaka timu haina furaha, wanachama hawana furaha, viongozi hawana furaha, wazee sisi kina mzee Kadege na kina mzee Mpili kina nani wote hatuna furaha. Watu wamevurugwa bwana.
Mnataka mumrudishe kwao kijijini.
Yaani anataka arudi kwao kila Kalime. Kwanza alikuwa mkulima kula matikiti, kajaje mjini?
Kwa hiyo dawa ambayo mnaifanya ni kumrudisha aende kijijini.
Aende kijijini.
Si tena kucha.
Aking'ang'ania na kuichafua Yanga. Mfungo wa pipi unambusu. Nimekwambia mimi. Watu wamekasirika bwana. Kuna mambo ajabu ajabu, unajua nyinyi hamjui. Unaweza ukafanya jambo la ajabu wewe ukawa mtu wa ajabu ajabu. Leo umevimba hapa, kesho umevimba hapa, kesho umevimba hapa, kesho umevimba hapa, mara umevimba mguu, mara umevimba pua, mara akili huna, mara unakula majalani kama utavulia uyungu. Watu walifikia kusema hivi. Ni kwa mfano kama mzee Kadege, afadhali mchukue mke wangu kuliko kuchafua Yanga.
Wewe mzee Kadege unasema?
Nakwambiaje mimi mzee Kadege na wazee wengine sio mimi tu. Watu wamechanganyika sababu ya Yanga. Yaani Yanga inatuvuruga. Ili neno la tuambia yeye hili. Mimi nimevuruga, nimekwambia bora mkamchukue mke wangu au kachukue kitu chochote hata gari langu, sio nyumba nini unidhulumu kuliko ichafua Yanga.
Yaani ni bora mtu amchukue mke wako lakini
Nenda na mwanamke, mwanamke kitu gani kuliko Yanga? Yanga inaleta furaha kwa watu wote, mwanamke si mmoja.
Wewe unaipenda Yanga kuliko
Kuliko mwanamke wangu. Nakwambia mimi mzee Kadege. Na naye pale nimezaa watoto sita.
Mzee Kadege. Mzee Kadege, hebu acha masiala.
Wewe mimi nimefikia hivi, nilikwambia hivi. Mimi nimeshindwa kuelewa. Mimi nimefikia hivi. Mimi na watoto wanawake watano wa kike. Pale ukiwa mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, pale kwangu uoi hata kama unakuja na milioni 800. Uoi pale. Pale naoa mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, hata bure naoa.
Watoto wako wote?
Wote watano wale wataolewa na mashabiki wa Yanga na wanachama bure, hata bure. Njoo nikufundishe ndio hata wewe njoo nikufundishe.
Mimi nikiwa mshabiki wa Yanga naoa kwa
Njoo pale nikufundishe ndio hata bure. Njoo pale nikufundishe ndio hata bure ninachokwambia. Sina kwambia mimi.
Baba mzee wangu.
Kwa sababu Yanga nyinyi mnashindwa kufuata. Nyinyi Yanga wewe mnaichukuliaje? Yanga nyinyi mnaichukuliaje? Na mimi naambia hata kombe la kibingwa, mtu wa kwanza kuleta katika nchi hii kombe la kibingwa atakuwa Yanga na mwakani. Mwakao chupu chupu kwa sababu kuna watu wametufanyia filigisu. Sawa? Kuna watu wametufanyia filigisu.
Kadege wewe Kwako hamna mshabiki wa Simba.
Lakini mwakani tunalichukua. Mavi, bado mtaani pale mabadilisha.
Hadi mtaa mzima.
Mtaa ule mzima mtaa na mimi.
Unaoka wewe.
Mshabiki wa Simba hata wewe. Mimi hata mimi nakwambia, wewe nakwambiaje? Mimi nikwambia mimi na bata na mbuzi na kuku, si na mabata mzinga, si na nimefuga si ng'ombe. Wote wapo Yanga mpaka wadudu wao wote wapo Yanga mpaka Wewe.
Bana mimi bana mzee wangu Kadege.
Nimekwambia mimi nakwambia hivi, pale nyumbani kwangu hata viti vyangu mimi ninavyokalia vimeandikwa Yanga Yanga, shuka zangu zimeandikwa Yanga, kitanda changu kimeandikwa Yanga, mimi mwenyewe Yanga, mimi ninavyoniona tangu nizae sijawahi kuvaa nguo nyingine zaidi ya Yanga.
Kwa hiyo watoto wako wote, familia yote ni Yanga.
Oho!
Kwa mshabiki wa Simba.
Mama huyo ndo akai tena hapo.
Yaani
Yaani hapo tumeshakosana. Kwanza mimi naweza nikamkataa huyu mtoto mama, huyo mtoto katoka wapi nitamuuliza.
Yaani mtoto wako akiwa Simba Unamkataa.
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi kwanza?
Kupima DNA.
Kwani nakwambia huyo si wewe hapati kwangu ulisi hapati huyo sio wangu huyo.
Hata akiwa mshabiki wa Simba.
Kwa nini? Timu iko moja tu. Timu iko moja tu.
Ni Yanga.
Ni Yanga tu.
Basi.
Sawa. Yaani Yanga kidogo tukija kwenye timu ya taifa tunaelekea kwenye timu ya taifa. Hiyo sawa, ndio maana mimi nakutana na bendera ya taifa hii. Timu ya taifa Yanga. Timu ya taifa Yanga, timu nyingine hakuna hapa duniani.
Bwana mzee wangu anasema huyo Okello ambao umezungumza haingii kwa Libasa gwe.
Nini? Subutu. Wewe. Ndio hizo alikuwa mibugi hapo. Wenzao waliniuzi wakati Okello anakuja hapa Tanzania walianza maneno maneno haya. Kwamba Okello sio mmebugi, sio katoka academy, sio katoka mapolini, wakati Okello kwenye timu ya taifa alimuona. Uganda Okello ndo namba 1. Sasa Okello nikwambie, Okello kitaka kumfarisha Simba pale. Wale wachezaji wote wale kuanzia samani, uwezo wa mpira, akili, mavazi yake, we bwana we. Okello anaongoza kila kitu kwa wazidi, hakuna mchezaji wa kufanya Simba pale.
Anasema Libasa gwe ni bora mzee wangu.
Mavi yake. Yeye mwenyewe sasa nikwambia tayari Libasa Gwe mwenyewe. Libasa Gwe mwenyewe kashapiga simu kibao kwa Alikamwe, kwa engineer, kwa GCM kwamba anataka kuja Yanga. Wewe
Mzee, hem niambie hiyo za ndani kabisa.
Hizo ndo ndani nakupa siri hiyo. Na wewe usiambie.
Libasa.
Libasa Gwe yule. Anasema mimi nilikuja Yanga, hawa amenidanganya. Wewe Yanga kaja Okello mwenyewe kashangaa. Alipofika Okello uliona alivyowaambia Waganda wenzie?
Libasa simu zinaita Jangwani.
Analazimisha kabisa, analazimisha mimi nataka kuja hapo ili nicheze klabu bingwa. Simba hivyo kimcheza hata nafasi 4 bora juu achukui. Hizi nafasi 4 za juu hizi achukui. Yaani kama sio wazee ninaamua. Nikiwa na mimi mzee Kadege.
Nyie wazee mkiamua?
Hivi wanavyotukorofisha hivi. Masi mnanunua mechi, masi wanatuma wanatuma waandishi habari hawa. Walopokea poke. Nasema hivi, hata nafasi ya 4 kifaa mchezo hapati Simba.
Nyie wazee mmeamua?
Sisi tukiamua hata nafasi 4 hapati za juu Simba atacheza championship akileta mchezo.
Ndicho ambacho mnakifanya sasa hivi.
Sisi watu wabaya bwana. Sisi watu wabaya nakwambia. Ile miaka 4 Simba anafanya vizuri, sisi tulikonda. Mimi na kilo 85. Lakini Simba alivyokuwa anafanya vizuri mimi nikabaki na kilo 22. Dume zima mimi nibaki na kilo 22. Tukakaa kikao, tukapiga mzinga, ndio unaona hii. Wana unapoka mara wananunua mechi, masu hivi hivi tunawafunga halali kabisa. Haya, mimi nataka nikuulize. Tunanunua mechi kwa nani? Kwa Mbeya City. Haya, wao Simba tuwafunga wao tulinunua mechi. Simba wao tulinunua mechi. Acha hivyo. JKT timu ya taasisi jinsi ya majeshi. Wana kila kitu. Mpaka mavifaru wanayo. Nayo tuliwapiga goli 7 si 8. Polisi watu wapiga goli 7. Nako tumenunua mechi. Yaani inaniuma kweli. Ndio maana nikakwambia hii sasa hii.
Simba wapo sambamba na Wilson Oruma. Wanasema anautetea mpira wetu wa Tanzania. Nimeona hadi Ahmed Ally anasema endelea kupiga kwenye mshono.
Wao ndio kwa sababu tumwa. Kwa mimi nimekwambia, ndio maana nimekwambia kitamkuta kikubwa, huko kutumwa kitamkuta kikubwa. Wazee wamekasirika. Mpaka Kenya huko. Unajua Yanga ina mashabiki mpaka Ujerumani, sijui wapi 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 wapi. Kote wapo Yanga. Na ndio maana Yanga hata kama sasa hivi ilialikwa ile kacheza mpira Ulaya huko mechi za huko ilialikwa kote huko. Yanga ni timu kubwa. Sawa. Kwa hiyo anapochokoza Yanga anajenga taharuki kwa Tanzania. Nimekwambia watu wamechukia bwana. Yaani aacha hayo maneno. Kwanza aombe yani yule aombe radhi haraka sana.
Mnataka Wilson ajitokeze.
Ajitokeze aombe radhi tena apige magoti hadharani dunia nzima wamuone, kwa sababu Yanga sio hapa tu. Mpaka Brazil huko, Uruguay huko watu walifuatilia Yanga. Kwa hiyo apige magoti wamuone dunia nzima, wamuone dunia nzima. Na watu wote waseme kwa pamoja kwamba tumekusamehe. La sivyo huyu anarudi kijijini, anakwenda kuchunga mbuzi kwao huko alikotoka, na atapata matatizo makubwa, hata riziki ya kula atakuwa atakosa. Watu tutafunga. Nikwambie kuna kitu kimoja kinaitwa, wewe unajua ukili? Ukili hujui wewe? Ukili unasuka kina mama ule. Ule sasa kama ule unafunga mafungu 7 ule. Alafu unakwenda kwenye kaburi la mtoto, ukiufukia ule. Wewe binadamu ukishateja jina lake pale huyo hatoki, atakuwa anakonda kama ukili, anakonda kama ukili, anakonda kama ukili.
Wazee wa Yanga mmeamua kumfanyia nini Wilson?
Kama anaendelea.
Mnafunga nini?
Kama anaendelea tunaenda kufunga ukili.
Ni nini huo?
Ukili. Ukili.
Mnaenda kufunga riziki.
Huyo aliosuka kama wewe, funga riziki, funga kila kitu, fukuzwa hapa kwenye kazi, funga kila kitu. Funga hata kama akipita hapa watu hawamuoni. Wewe unajua watu wanaweza kukupaka mavi, unapita hapa watu hawaoni. Yaani kila mtu anakuona wewe mwizi, wewe jambazi, sio nini. Yaani wewe una tatizo, lakini mtu anakuona wewe mtu wa matatizo. Kwa sababu nini? Watu wamekufunga kwenye ukili. Kwa hiyo ndio Wilson anachokitaka hiki. Mwambie iache Yanga, bora akacheze na timu nyingine yoyote. Bora hata angeenda angewasema Simba. Kuna wachambuzi wakubwa hapa nikwambie, kina Dominic Salamba. Wameanza miaka hiyo hawajawahi kulopoka. Kina Maulidi Kitenge hawajawahi kuchokoza. Wanajua ukichokoza Yanga umechokoza dunia nzima.
Wanasema bado wana matumaini ya kuwa bingwa.
Nani?
Mnyama.
Mavi. Subutu. Anakuambia nani? Nimekwambia hivi Yanga mfululizo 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 mpaka 2050 nachukua makombe tu.
Yanga bingwa.
Hivi leo tumekwenda Zanzibar kuchukua kombe letu huko.
Muungano.
Kwa sababu sio je tugombee makombe haya. Yeye mmeshindwa kuelewa. Sisi hatugombei haya makombe. Sisi haya makombe tunayatetea, tunarudisha pale Jangwani. Nyinyi mbona mmeshindwa kuelewa?
Mnayatetea, mnarudisha.
Tunarudisha mali zetu. Yaani sasa wewe uwe na ng'ombe wako, mbuzi, sio bata nini nini, si mali zako. Kwa hiyo unachukua unarudisha mpaka watoto mali zako unachukua unarudisha ndani. Ndio tunachokifanya Yanga.
Basi mzee, mimi nikushukuru.
Mimi nashukuru sana, asante sana bwana. Mbarikiwe sana.